Siku ya Idi al-Adha leo hii umetuweka sana katika ajenda ya amani. Tuna kila sababu ya kwenda kulinda amani ya nchi yetu. Lakini amani na uchumi, nchi yetu, matarajio yetu ni kwamba tunaenda katika nchi ya kipato cha kati. Hatuwezi kufika katika nchi ya kipato cha kati, lazima tupitie katika ajenda ya uchumi. Kwa hiyo hatuwezi kwenda katika uchumi bila kuwa na amani. Lakini taifa letu ni kwamba kama Watanzania lazima tujielekeze kwamba tunaungana na serikali yetu ya awamu ya tano ambayo kiongozi wake amejipambanua, wala hana mjadala katika swala zima la kujenga uchumi wa nchi yetu, hana masihara, kwamba lengo lake kubwa ni kwamba kutupeleka Watanzania katika nchi ya kipato cha kati. Leo hii ukiangalia kitakwimu, Tanzania inavyokuwa kiuchumi, uchumi unakuwa kwa wastani wa 7%. Jambo hili ni kubwa sana katika taifa letu. Kwa hiyo leo hii katika siku ya Idi muhimu tunaposhereheshewa swala la amani na uchumi, lakini mustakabali wa Dr. John Pombe Magufuli anachokitamani kwamba nchi yetu iende katika uchumi wa kati, na haya anayoyafanya, manake lazima tuunganishe pamoja.